Twende kwa Yesu, mimi nawe, mimi nawe, njia tuona tuijue, tuijue, imo chuoni na mwenyewe, na mwenyewe, hapa asema njoo, hebu njoo na furaha tutaiona, taiona, mioyo ikitakata sana sana, kwako Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa. Bwana na waje atuambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii. Njoo, hebu njoo, na furaha tutaiona, taiona, mioyo ikitakata sana sana, kwako Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa. Tuamini na tuombee mnenaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Mfalme wa amani, uhimidiwe na upewe sifa, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunashuka mbele zako Bwana tukikiri wema wako na ukuu wako Jumapili hii ya leo. Hakika ni Jumapili ya zaka na tunakushukuru Baba. Umetembea katika mwezi Baba na tunaona mkono wako. Jehova Shama, ni masaa na kipindi cha neno. Tunajiachilia mikononi mwako Jehova. Mpanzi amesimama tayari kwa neno Baba. Wacha hili neno likatujenge Baba. Wacha hili neno likatutie nguvu Baba. Wacha hili neno likatuhimize Jehova masaa kama haya, sababu wewe ni mwaminifu Baba. Tunajua kwamba shetani ni mwongo, maana maandiko yanasema alikuja kuiba, kuharibu na hata kuua. Katika jina la Yesu Kristo tunainuka kinyume na mbinu zake na ukora na ujanja wake, katika jina la Yesu akapate kushindwa. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi. Mpanzi Jehova Shama, mpe yaliyo yako Baba, mnyang'anye yaliyo yake Baba, mtie nguvu Baba, nena naye Bwana kwa sababu ni mwaminifu, na Roho wako achukue nafasi ndani yake. Sifa zikurudie kwa wale wanaosikiza, na neema yako itoshe Mfalme. Kwa Yesu Kristo tunaomba tukisema
Pigie Yesu makofi mazuri. Basi tukae. Na Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Basi nataka niendeleshe jambo kuu ambalo tulizungumzia wiki Sunday iliyopita, ambalo tulipata masomo kutoka kitabu cha Isaya, Isaya 55, na tukasoma mstari wa moja tu, mstari wa 8, ambayo inasema kwa Kizungu, inasema hivi: "For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord." Bwana apewe sifa. Na title of the sermon nasema kwamba Mungu anaweza kuchelewa. Mungu anaweza kuchelewa. Bwana asifiwe. Na ikiwa Mungu anaweza kuchelewa, Mungu amechelewa kujibu maombi yako, haimaanishi kwamba maombi imekataliwa. So the delay is not the denial. Bwana apewe sifa. However, God can delay, but the delay is not denial. Praise be to God. Katika maisha yako tangu uanze, Mungu alikuleta, umekuwa mtu mzima. Kuna mambo kadhaa kadhaa umepitia. Kuna matarajio umetarajia umeyapitia. Kuna vitu uliomba mahali Ukitarajia utapata kwa muda fulani ama kwa haraka sana. Wacha niende katika lugha ambayo unaweza kunipata vizuri, ya kwamba wewe ni mfanyakazi ama umeajiriwa, na katika hiyo hali ambayo unaajiriwa ama unafanya kazi, kuna mahitaji fulani ama dharura imekujia, pesa fulani inatakikana ili uweze kutimiza, na unasema kwa vile nimeajiriwa, wacha niende mahali fulani, mahali ambapo ninafanya kazi niombe loan, ama uende kwa bank uitishe loan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika ile hali ya kuomba loni ama pesa katika hizi kwa bank ama kazini, kuna utaratibu ambao utaambiwa lazima utimize. Praise be to God. Unaambiwa nenda ukafill form, ujaze form, ulete form. Baada ya kujaza unasema basi ngoja tutakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Sasa unaendelea kungoja ujibiwe, kwa maana stakabadhi zote ambazo walikuwa nataka umepeleka. Sasa unabaki ukingojea, unangoja majibu. Bwana apewe sifa. Na huku nyuma ama katika huku nyuma kuna pressure ambayo inakusukuma, kuna msukumo inakusukuma. Bwana, tunahitaji pesa. Huenda ni mgonjwa ama ni school fees, mtoto anafukuzwa shule, pesa inatakikana. Sasa unasukuma, kuna msukumo inakusukuma, na huko pia sasa uko tu katika hali ya heka heka, inakuweka katika hali ya wasiwasi, huku unangojea na huku pia unasukuma. So huko katika wanasema between a hard surface and a rock. And a rock. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa unakuwa ukiomba ya kwamba hii si wamesema ningoje, wananijibu. Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano inaenda. Siku inafika siku 10, wiki inapitia, inafika, haujapata ile jibu. Unaingia katika wasiwasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So mpendwa, katika kuna mambo tumepitia tukihitaji, tunaomba Mungu atutendee. Kuna petitions tumepeleka mbele za Mwenyezi Mungu ili Mungu atujibu maombi yetu, na Mungu anachelewa kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu amechelewa kujibu maombi yako, haimaanishi kwamba amekataa. Haleluya. Kuna mambo ambayo inafanya Mungu akajibu achelewe kujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na last Sunday we talked about 3 points ambayo inaweza fanya Mungu achelewe kujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza tukapata ya kwamba wakati hauko tayari, when God you've been asking God to give you job, Mungu afungue milango ili upate kazi, lakini Mungu anapokutazama anaona ya kweli he is not ready or she is not ready for that job. Bwana Yesu asifiwe. When God sees that you are not ready, the unreadiness of yourself kwa ile kazi, Mungu anachelewa kujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona ya kwamba point nyingine ya kwamba Mungu anaweza kuchelewa kujibu maombi ambao unaomba kwa sababu anakuzuia kupata madhara fulani ambayo ingekupata. Hallelujah. It's a way of God protecting you from any harm. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Hayo yanaweza fanya Mungu achelewe kujibu maombi yako. Na yale maombi unayoomba is not within the God's timing. God will delay your prayers. Hallelujah. Kama haiko katika mpango wa Mungu, katika nyakati za Mungu, Mungu anaweza chelewa kujibu maombi yako. Bwana apewe sifa. So ya tatu, ya nne ambayo inaweza fanya Mungu akachelewa kujibu maombi unayoomba, ile swala ambayo umepeleka kwa Mungu ni ya kwamba God might be delaying his answer to grow your faith. Hallelujah. It is about spiritual growth. Kukua kiroho. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Wakati Mungu anaona ya kwamba haujakomaa kiroho na unaendelea kuomba, sasa Mungu anachelewa kujibu ile maombi yako ili You go deep, uende ndani sana kwa imani. Hey, hallelujah. For you to grow deeper spiritually, God will delay to answer your prayers. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. So God value maturity. Bwana apewe sifa. God value maturity. When you are not mature to handle something, God will not answer it. You want to be a manager. Wewe umeajiriwa kazi. Umetoka kazi shule juzi. At the same time umepewa kazi ya supervisor. And within no time unataka upewe kazi ya manager within that short period. Na unapoona yule manager wangu hafai na hii kazi, mimi nimesoma, niko na barua, niko na makaratasi, Mungu naomba ni manager. When God sees you and you have not matured to that position, so hii maombi yako itakaa, utangojea mpaka ikoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini at the back of your mind kitu kinakuambia kwamba wewe uko na masomo, uko na makaratasi, unastahili kupata ile kazi, lakini when God sees at you, anaona kwamba haujamature, haujakomaa. Because every position comes with a what? A responsibility. Bwana Yesu asifiwe. Haujakomaa kuhandle responsibility ya ile kazi. Sasa Mungu atachelewesha kujibu maombi yako. Wewe unasema, "Hey, Mungu." Sasa katika ile hali Mungu anataka ukomae, uendelee kumtafuta, uendelee kumfanya nini? Kumtafuta. Na utamtafuta katika njia gani? Katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to God. And the Bible says in the book of James, James chapter 1, James chapter 1 verse 2, it says, "Count it all joy, my brothers, when you meet all trials of all kinds, for you know that the testing of your faith produces steadfastness." Bwana apewe sifa. Unapopitia kila majaribu, unapopitia majaribu, James anasema uhesabu ni furaha, kwa maana katika hiyo majaribu unapoendelea kujaribiwa, Mungu anafanya imani yako inakuwa, you grow spiritually. Praise be to God. Yani katika ile shida, katika ile kungoja, there is something called patience, and patience is being developed in yourself. And as you be tested, your faith, the faith that you have, it produces steadfastness. Kusema ya kwamba unakuwa focused, unakuwa na malengo, unaweka mind yako katika ile kitu ambayo unatazamia kupata. Bwana Yesu asifiwe. Na the steadfastness, kila ambacho kitakuwezesha ukuwe nacho ni kusimama imara katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So mpendwa, katika kila jambo, katika ile maombi, kuna huenda ni magonjwa, unapitia magonjwa, you are being tried with that sickness. Na wakati unasema, "Mungu, hii mgongo imeniuma, miguu zimeniuma, kichwa kinaniuma, Mungu uniponye, Mungu uniponye." Lakini Mungu anajibu, anakosa kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuomba, endelea kuomba. Praise be to God.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Like tunaona Paul akiwa mgonjwa, alikuwa mgonjwa, akamwambia Mungu, "Mungu, naomba uniondolee huu." Bwana Yesu asifiwe. God alipomjibu akamwambia kwamba my grace is sufficient. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So katika ile hali ya kukua kiroho kuna principles of spiritual growth. The spiritual growth that ambayo inapatikana ni ya kwamba katika ile hali you must renew your mind. There is a renewal of mind.
For you to grow spiritually, your mind has to be renewed. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa maana akili zako isipofanywa upya hauwezi kuwa. Hallelujah. Are you getting me? So you will be counted to be spiritually mature when your mind is renewed. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba when I was a kid, I reasoned like a kid. And now I'm a grown up, I must reason as a grown up. Praise be to God. Inamaanisha akili zako zimefanywa upya. Huwezi ongea vile wakati ulikuwa mtoto, kwa sababu ushakuwa mtu mzima, lazima uongee vitu vya uzima. Hallelujah. Praise be to God. Ushawahi ona mtu mzima, mtu anamwambia, na wewe unakaa tu kama mtoto. Kwa nini anaambiwa hivyo? Kwa sababu maneno anayotoa ni ya utotoni, na ni mtu mzima, na huenda ni mzee, na wazee wako wanamwambia, hey, wewe mzee, mbona unaongea kama mtoto na ni mtu mzima? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hajakuwa kiakili. His mind has not been renewed. Praise be to God. So when your mind has been renewed, it will be counted for you to have grown spiritually. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So hayo utapata ukisoma kitabu cha First Peter, Romans, Warumi 12. You can read it, Romans 12. Which says, Romans 12 verse 2, it says, do not conform any longer to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and prove what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So katika ile hali wakati Mungu anachelewa kujibu maombi yako, let your mind be renewed. And how it is being renewed? By not conforming with the things of the world, but the things ya kuelewa ya kwamba ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So the second spiritual principle is craving for the word. If you crave for the word of God, unaacha mambo mengine, the anxiety. Kwa vile Yesu akasema, msisumbuke, msisumbuke na mambo ambayo haina maana. Things that have got no value to your life. Things that have got no value to your spiritual growth. Achana nazo. Tafuta mambo ambayo itafanya ukue kiroho. Hallelujah. The things that will make you spiritually grow, those are the things that you need to crave on. And what is the word of God? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Crave for the word of God. For you to mature spiritually, you need to crave for the word of God. Hallelujah. Achana mambo mengine ambayo yanakufanya, yani badala ukue kiroho, yanakushusha. Uonekani mtu ambayo hata si mwokovu. Praise be to God. Lakini unapotafuta neno la Mungu linakaa ndani yako, itakuwezesha kusimama imara. And watu watasema hakika huyu mama ni mtumishi wa Mungu. Huyu kijana amesimama kwa Mungu. Huyu mzee ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. When you crave for the word of God, tafuta. Ndio maana Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 7 ya kwamba tutafute ufalme wa mbinguni kwanza. Hallelujah. And these other things will be added unto you. Tafuta mambo ya ufalme, the things of the kingdom. Let's seek ye the things of the kingdom, and other things will be added unto you. Hallelujah.
Amen.
Hey, hallelujah. So, ukitafuta mambo ya ufalme, Mungu ataachilia neema, the grace of you spiritually growing. Bwana Yesu asifiwe. When you read First Peter Just write it down, you'll read it at home. It says, First Peter chapter 2 verse 2, it says, like newborn babies crave pure spiritual milk. Vile watoto wachanga wanang'ang'ania maziwa, hivyo ndivyo wewe, ili ukue kiroho, utafute nini? Vitu vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the word says, like newborn babies crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. Hallelujah. Ili ukue katika wokovu wako, crave for the milk, the spiritual milk. And the spiritual milk is the word of God. Hallelujah. Ni neno la Mwenyezi Mungu. Hilo ndio maziwa ambayo kila muamini anafaa atafute. Atafute kwa kukazana sana, tena kung'ang'ania. Hallelujah. Unaona mtoto mdogo kabla ako na njaa anataka kunyonya. Anatafuta hiyo na akipewa hiyo mama atoe tu matiti aweke kwa mdomo hivi. Anashika na Bwana Yesu asifiwe. So that is the example Paul anatumia. Anawaambia like a newborn baby craves for the spiritual, for the milk. That is how every believer should be craving for the word of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, wazee, wacha tukue kiroho. Tuache na mambo ya dunia. Let us not conform to the things of the world, but tutafute mambo ambayo yatatufanya kiroho tukue. Bwana Yesu asifiwe. Na sio lingine, ni kwa neno la Mungu. Itapatikana kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So the third point on how to grow spiritually, the third principle is pursuing grace and knowledge. For you to grow spiritually, pursue the grace of God and the knowledge. When you pursue the grace of God and you pursue the knowledge of God, you will spiritually grow. God will value you that you are mature spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafuta neema ya Bwana, wacha, ndio maana kila wakati nasema wacha neema ya Mungu itoshe. Neema ya Mungu ikutoshea, mpendwa, utakuwa spiritual, utakuwa umekuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute maarifa na maarifa ya Mwenyezi Mungu tunatafuta, tunapata kwa neno lake. Haleluya. Second Peter chapter 3:18 nasema hivi. Petero wa pili nasema, Second Peter chapter 3, it says, Peter is saying, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be glory both now and forever. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Let us grow in the knowledge of our Lord Jesus. Tukue tukipata maarifa ya Yesu Kristo. Tuache mambo ya ulimwengu. Usijana na mambo ya ulimwengu. Usitafute vitu vya ulimwengu. Wewe badala ukue kiroho, unaenda kutafuta kusengenyana. You go at an extent mpaka unasengenya mpaka mchungaji wako. Unasengenya viongozi. Unasengenya mpaka rafiki yako. How will it grow you spiritually? It will never. How will backbiting grow you spiritually into knowing Jesus Christ? It will never. It's only by the knowledge, by getting that knowledge and the grace, ni kusoma neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God.
Amina.
Kutafuta hiyo maarifa ni usome neno la nani? La Mungu. Ndio utasimama imara katika uokovu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuondoke, ukishakuwa basi, when you are spiritually grown, then anything that you ask from God, wenda kuna kipawa unataka Mungu akupe, kuna kipawa unataka Mungu akupe, lakini Mungu anapokutazama you are not spiritually grown, hawezi kupa hicho kipawa, kwa maana you will not be able to handle. Hallelujah. Praise be to God.
Amina.
Sasa Mungu, naomba unijaze na Roho wako Mtakatifu, lakini Mungu anapoona ndani yako hakuna ile ukomavu kiroho, so he will delay because you will not be able to handle the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, when you are not spiritually grown, God can delay in answering your prayers. Praise be to God. Until that time you are spiritually grown, then God atasema sasa, kwa sababu umekuwa, wacha nitakupa kile ulichoomba. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Another point that will make God to delay to answer your prayers is God might be delaying his answer in order to give you a new direction. Praise be to God. When God wants to give you a new direction, God will delay to answer your prayers. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utasema God, utasema no, it is not my will. It is not my timing. It is not my plan. God will delay to answer your prayers. When God wants to give you a new direction, He will delay. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Just as he did to Paul. When Paul asked about God healing, Paul said, God, remove this thorn from my flesh. Nimeteseka sana na haya magonjwa. Lakini because God wanted Paul to know his grace, his amazing grace, Mungu akamwambia, Paul, Paul, I've heard you, but I want you to grow in my grace. I want you to go deeper into my grace. My grace is sufficient for you. Hey, hallelujah. Ukiwa umejawa na neema ya Bwana mpendwa, hata kama nini mateso yanakuja, utasema neema ya Bwana imetosha. Hallelujah. Unasonga mbele, unasonga mwendo, unapiga hatua kwa sababu neema ya Bwana imejaa ndani yako. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hata watu waseme hautoshi, haufai, lakini uko na neema, unasema Bwana, neema yako initoshe. Kama wanasema sitoshi, wewe unajua mimi ninatosha, kwa sababu neema yako imenitosha. Bwana Yesu asifiwe. Paul akaambiwa na Mungu, akamwambia neema yangu inakutosha. So God's way is to give you a new direction. Mungu atachelewa kukupa kujibu ile maombi unayoomba kwake. Just trust God in no matter the situation you are passing, no matter how heavy it is in your heart, but trust God. However, God delays to answer your question, to answer your prayers. Kaza mwendo, simama kwa Mungu. Mwambie Mungu, ninajua ilikuwa ni mapenzi yako. Haya nayopitia Bwana ulijua. Praise be to God. Unayejua kwa sababu kuna mwanzo na mwisho. Every good thing that every work that God has started in you, it will come into completion. Kila kazi ambayo Mungu alianzisha ndani ya maisha yako ataikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Just trust God. Endelea kumwamini Mungu. Hata kama mambo ni magumu, Alex, mwamini Mungu. Hata kama umetafuta kazi, mwamini Mungu. Because ni mapenzi yake. Uko ndani ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa maana unajua yale yote nayopitia Bwana. Ndio maana akamwambia Yeremia, kabla kuzaliwa kwako nilikujua. Haleluya. Nilikujua, nilikujua. So anything God knows. Hallelujah. And he knows the plan. God is working behind the scenes. Magumu ya maisha, unapitia mateso, Mungu anafanya jambo at the back of the scene. At his own timing atafanya kile ambacho anafaa afanye. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So don't give up. Endelea kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomaliza mpendwa, jambo la pili ambalo litafanya Mungu achelewe kujibu maombi, we call them human barriers. Human barriers. Human barriers. Praise be to God. Human barriers ni mambo ambayo inafanya we mwenyewe ulifanya jambo, ulifanya kitu na hujatoka ndani ya hicho kitu. So unapoenda mbele za Mungu, Mungu anapotazama anasema kuna kitu ulifanya, lazima ukiondoe katika maisha yako ndio niweze kujibu maombi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. It could be disobedience or rebellion, lack of faith. It can obstruct your answers to be answered. It will delay your answers. Praise be to God. Kuna jambo ulifanya na hujatoka katika hilo jambo, hujatoka katika hiyo maneno. So Mungu, unapoomba Mungu, Mungu anapotazama anasema kuna kikwazo, kuna kizuizi hujaitoa. So Mungu anakupa muda for you to re-examine yourself. Hallelujah. Ujiangalie, kwa nini? What's happening in my life? When God delays to answer your prayers because of the human barriers, you need to go back and re-examine yourself. Did I walk rightly before God? Did I walk rightly before God? What wrong did I do? Praise be to God. Tunaona mtumishi wa Mungu anaitwa Jeremiah, and this was a prophet of God. He was a prophet God. Mungu anamwambia kabla kuzaliwa kwako nilikujua na tayari had destined. Nilikuwa tayari nimekuinua juu ya mataifa. I positioned you. Hallelujah. So it came a time sasa Jeremiah akiwa mtumishi wa Mungu anaanza kumlalamikia Mungu. In Jeremiah 18, 15, 18 to 19. Jeremiah anasema, "Why is my pain unending and my wound grievous and incurable? You are to me like a deceptive brook, like a spring that fails." Sasa Mungu, Jeremiah analalamikia Mungu. Sababu gani Mungu mateso yangu hayaishi? Vidonda vyangu vinaendelea kuwa mbaya. Yaani umekuwa a brook, yani a brook is ile kisiwa, sijui ni kisiwa ile nini ambayo ina mito. Yaani umekuwa kama mito ambayo inakauka. Ahadi zako hazitimiki. E Mungu, Mungu. Then Mungu akasikia malalamiko yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Then Mungu anamjibu, anamwambia hivi. Mungu anamwambia hivi. If you repent, I will restore you that you may serve me. Say hallelujah. If you utter worthy words, not worthless words, you will be my spokesman. Hey, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna maneno tunaweza tamka, they are worthless before God. They are not worthy before God. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Yeremia analalamika, Wanamwambia Jeremiah, seek the Lord. Kama ni sawa tunaweza rudi Egypt. Wamejaa mateso. Jeremiah akaenda kumuuliza Mungu. Wanangoja siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya 10. Mungu amjibu. And this is a prophet of God. Of God. Hallelujah. So ikiwa nabii wa Mungu, Mungu alichelewa kumjibu, what does it imply to us? Even the faithful, God will delay to answer their prayers. Hallelujah. Na huenda sio yeye amefanya dhambi, sio yeye, sio Yeremia. Waliofanya dhambi walikuwa ni nani? Waisraeli kutoka Juda. Hallelujah. Mpendwa, unaweza kuja mchungaji, niombee, umepiga magoti nikuombee. Mimi nitaomba. Lakini kuna kitu, there is a human barrier. Kuna jambo ulifanya, haujatoka ndani ya hilo jambo. Hata niombe kiasi gani, mpendwa, jibu halitakuja. Haleluya. Mpaka wewe mwenyewe uondoke katika hilo jambo. Mungu akamwambia Yeremia, until that time you will repent and utter what you was before me, then I will listen unto you. Hallelujah. So this one is a calling unto repentance. We must repent our past sins. Yale ambayo tulitenda, tulitamka maneno ambayo yaliudhi Mungu. Uanze kumwambia Mungu nisamehe. Nilizungumza vibaya kwa ajili ya mchungaji. Nilizungumza vibaya kwa ajili ya kiongozi fulani. Nilizungumza vibaya kwa ajili ya mume wangu. Nilizungumza vibaya kwa ajili ya mke wangu. Mungu nisamehe. Hey, hallelujah. Praise be to God. So unapo repent, unapotubu dhambi zako, basi Mungu atasikia maombi yako. Hallelujah. If there's a way you rebel against God, you can rebel against God by your actions. By your actions. Kuna mambo ulifanya ambayo haipendezi Mungu. So you rebelled from God. Any prayer that you pray unto the Lord will not be answered until that time you will find a new direction. Sema, Bwana, niliasi, nisamehe makosa yangu, nisamehe dhambi zangu. Hapo ndipo Mungu atasikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. So wapendwa, Mungu anaweza chelewa. Na Mungu akichelewa haimaanishi tumekatazwa. Amekataa. Anakupa time for you to reflect yourself. Praise be to God. Kuna kitu umetamani kuipata. Kuna jambo unataka Mungu akutendee. Wewe umechelewa kuolewa. Umechelewa kupata mume. Umechelewa kupata mke. Na unaomba usiku na mchana. Examine yourself. Examine yourself. Wewe ni msichana uko mahali hapa. You broke someone's heart. Wewe ni mwanaume uko hapa kijana. You broke another woman's heart. And his heart is bleeding. The heart is bleeding. Inatoa machozi. Yale machozi Mungu anatazama. Yale machozi Mungu anatazama. Uko hapa mama, kuna jambo ulifanya. Kuna kitu unatamani kupata. Because of human barriers, maombi yako imekataliwa, haujajibiwa. Kuna kitu ulifanya, jitafakari. Where did I go wrong? Where did you go wrong? Examine yourself, ask yourself, where did I go wrong? What did I do? How did I repent from God? Why is God not answering my prayers? There's something that you did. It's called human barriers. It's about disobedience. It's about walking away from God.
You have to recollect yourself. Bwana anasema tafuteni kama bado ningali inapatikana. Mtakaponipata nitawakujia. Tafuta Mungu wakati bado anapatikana, mpendwa. Wakati bado una nafasi ya kumtafuta, tafuta Mungu. Mwambie Mungu, niko mahali hapa, nilienda kinyume na njia zako, nilifanya matendo ambayo haikupendezi, ambayo haikufurahishi. Bwana unisamehe. Wewe unajua yale ambayo umetenda na yale ambayo maombi unaomba, na God has delayed to answer you. God has given you an opportunity to have a new direction katika maisha yako. Wende hiyo njia ambayo umeshika, sio ile mipango ya Mungu. Anasema no, that is not my way. Kwa maana anasema your ways are not my ways, your thoughts are not as my thoughts. Hallelujah. Every time anasema kutoka Jeremiah, I have good plans and good thoughts for you, not to harm you, but to give you hope and future. Hallelujah. Mungu ana mawazo mazuri katika maisha yetu. Hallelujah. God is after your blessings. It is you who blocks your blessings. Praise be to God. It is you who blocks your breakthrough. God is after your breakthrough. Be it financial breakthrough, be it marriage breakthrough, any kind of load that you are holding, God is there for you. He's there to give you a breakthrough until, if only you examine yourself and come back to your normal mind. Renew your mind. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule kijana anaitwa kijana mpotevu. Wakati alitoka kwa babake, akaenda kwa babake. Mwewe baba akajiangalia, akajitazama, akasema mimi nimekuwa mwanaume kabisa. I can manage myself. I can manage my life. Akasema baba, nipe mali yangu. Nishakuwa mtu mzima, nipe mali yangu. Baba akasema, hey, you are my son. It is your right. Hallelujah. Ni haki yako kupewa mali yako, sehemu ya mali yako. Baba akasanya sehemu yake akampa. Alipopewa akachukua, akabeba zote akaenda navyo. The Bible says he went to a far country. Aliacha watu wake. Praise be to God. Alitoka katika mapenzi ya mzazi wake. Aliacha mienendo za wazazi wake. Aliacha tabia za watu wao. Akaenda mbali na akaingia katika tabia za watu wengine. Hallelujah. Alitoka katika mwongozo wa babake. Akaenda to a far country. The Bible says alipofika kule aliingia katika tabia za watu wa kule. Akaponda raha, akakula mali yote ikaisha. Tabu ikaingia katika maisha yake. How many times have we walked away from God's will? How many times have we walked away from God's plan? Seeking our own plans, seeking our own ways. That is why God is saying your thoughts, my thoughts, my ways are not as your ways. My thoughts are not as your thoughts. Hallelujah. Kijana akakula tabu kweli. Akajua kumbe, akaingia katika maisha wanasema shamba la mawe. Akaanza kula ngumu. Ukisikia mtu anasema shamba la mawe, hapo ni kukula ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana akakula ngumu. But yale ambayo yananifurahisha, the Bible says baada ya kukula ngumu, amekula ngumu, wakati alikuwa katika hiyo hali, his mind was distorted. Hallelujah. Akili, when he came back to his senses, oh, hallelujah. When he came back to his senses, hey, alipogundua ya kwamba Amerudi katika hali yake ya kiakili. So when you walk away from your father's ways and your father's plans, akili zako zinakorogeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati akili inapokorogeka, you will not do things according to the way they should be done. Utafanya vitu kiopposite. Kiopposite. Bwana apewe sifa. Kama Myahudi anaweza kutangamana pamoja na nguruwe, ilikuwa ni tabu. It was a forbidden act. Myahudi kushirikiana na nguruwe ilikuwa ni tabu. Lakini wakati akili zake, kijana akili zake zilikorogeka, when his mind was corrupted, he could not think anything outside the forbidden things. So he had to indulge himself kuangalia mambo ya nguruwe. Akaendelea, akaendelea, akaendelea kukaa hiyo hali. So when he came back to his senses, akasema, no, siwezi kuendelea kuteseka, siwezi kuendelea kuteseka. Ninaye baba. I have a father. Hey, hallelujah. I have a father. I have to go back to my father. My father has got everything. Hata kama nitafanyika kuwa tu mlinzi katika mlango, bora niko katika eneo la babangu. Haleluya. Mpendwa, toka kule ulikoenda, rudi katika sense zako, tafuta babako kule babako yuko. Baba wetu ni Yesu. Haleluya. Rudi katika mwongozo wa Yesu Kristo. Tafuta Yesu, rudi kwa Yesu. Kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna ushindi. Haleluya. Rudi kwa Baba. Kijana akasema, akafunga vitu vyake, akasema mimi narudi kwa Baba. Akaanza safari, akarudi kwa Baba. Baba, haijalishi ulitoroka, ulifanya dhambi kiasi gani, haijalishi ulienda umbali kiasi gani na Mwenyezi Mungu, unaporudi kwake atakupokea, atasema njoo mwanangu, you are my son, you are my daughter. Haleluya, atakukaribisha. Kijana alirudi hata akafanyiwa sherehe. Sherehe ikafanywa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana baba akasema alikuwa amekufa na amefufuka, amerudi nyumbani. Mungu atakupokea. Haleluya. God is ready to receive you. Just renew your mind and go back unto him. Mwambie Bwana, najua nilihasi. Huenda ulihasi kimatoleo, huenda ulihasi kutotii, kiburi ikakuingia, umeanza unafanya biashara, biashara imenawiri, kiburi ikaingia ndani yako, ukaacha kufanya kazi za Mungu, vitu vya Mungu ukaacha kufanya kwa sababu ya kiburi. Unaona mimi ndio nimeweza, sio wewe. Hiyo ni neema. Hey, haleluya! Ni neema dada, ni neema, ni neema, ni neema mpendwa, ni neema, ni neema. Mwambie Bwana, niko hapa, ninakuja kwako, ninarudi nyumbani, ninarudi nyumbani. Leo hii tuamue turudi nyumbani. Those who rebel from God, those who rebel from God's plans and God's will and God's ways, let's go back to God. Mwambie Baba, mimi nimerudi nyumbani, nipokee jinsi nilivyo, ninarudi nyumbani, ninarudi nyumbani, tunarudi nyumbani, tusimame. Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova.
Kwa mbegu ya hii mti inaitwa bamboo, akaipanda, na hii mbegu alipoipanda akaifunika kwa udongo, akaanza kuinyunyiza maji, akanyunyiza maji mwaka moja, akanyunyiza maji mwaka wa pili, hakuna kitu kinatokea. Mwaka wa tatu hakuna kitu kinatokea. Mwaka wa nne hakuna kitu kinatokea. Mwaka wa tano kile bamboo ilipochipuka, na in a span of 1 week it grew to 40 feet high. In a span of 1 week. So the question is, kwa hizi miaka 5, what happened? Why did it take long to grow, to shoot up? But when it shot up in a span of 1 week, the bamboo tree grew to a feet of 40 feet high. Does it mean God was not working within the 5 years? God was working katika hizo miaka 5. Kuna kitu Mungu alikuwa anafanya. For the past 5 years, God was working something in the ground. Kwa maji ya yule mkulima hangeweza kuona kila ambacho Mungu alikuwa anafanya chini ya udongo pale. God was rooting this bamboo tree. Mungu alikuwa anamwekea mzizi ili kwamba atakapochipuka na mzizi zile ambazo imeweka pale inaweza kubeba. Haleluya. So hata wewe huenda imekaa miaka 5, miaka 10 haujajibiwa. God is working within those 5 years. The period of delay, God is doing something. Kuna kitu Mungu anafanya. Anakutayarisha. Itakapokuja kwako, basi utakuwa na mzizi ya kubeba ile baraka ambayo Mungu amekubariki nazo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Baraka zako zimechelewa. Yale matarajio yako kutamani katika maisha yako yamechelewa, lakini mawazo na kuwazia ni mawazo mema. Asante Yesu, asante kwa mtumishi wako ametuletea neno. Asante kwa ajili ya siku njema Bwana. Baba, tumewacha kazi yako Bwana. Baba, tumewacha njia zako Yesu, tumewacha njia zako, tumerudi kama watoto kwako Bwana, kama mwana mpotevu alikuwa amepotea kwa sababu aliomba mali yake Bwana. Tumewacha njia zako Bwana, tumeshughulika na mambo yetu Bwana, ndio maana tunapitia changamoto, ndio maana tunapitia vita, ndio maana tunapitia magonjwa, ndio maana tunapitia Baba masikini, kwa sababu Baba tumeomba mali yetu Jehova. Kwa ajili ya neno lako hili Bwana, tumerudi kama watoto Bwana, tumerudi kama watoto, tumerudi kama watoto siku ya leo. Ingia katika maombi, omba kwa ajili ya urejesho. Rudi katika zizi la Bwana, rudi nyumbani siku ya leo. Umekuwa kama mwana mpotevu, unashangaa biashara zako zinaharibika, unashangaa kazi zako zinaharibika, unashangaa ndoa yako inapitia vita, unashangaa maisha yako yanapitia vita, kwa sababu umeacha njia za Bwana. Asante Yesu, asante Yesu. Jitafakari, tunaingia katika maombi. Omba kwa ajili ya kujitafakari, omba kwa ajili ya maisha yako. Umewacha njia za Bwana, umewacha njia za Bwana. Tazama maisha unapitia ni maisha ya changamoto, ni maisha ya vita, ni maisha ya changamoto. Tazama magonjwa, tazama umasikini, tazama mahangaiko, kwa sababu unaomba mali yako, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kujiinua, kwa sababu ya kujidai. Tazama siku ya leo uliomba hiyo nafasi, siku ya leo ya kwamba uliona Mungu anachelewa, ukajichukulia uamuzi. Siku ya leo Jehova anatamani turudi nyumbani. Tazama moyo wako, rudi nyumbani, rudi nyumbani sasa, rudi nyumbani sasa, ili Mungu akubariki, ili Mungu akuinue. Tazama moyo wako, moyo wako umetekwa, moyo wako umetekwa, kwa sababu umetekwa, kiburi kimeinuka, umeingiwa na roho ya kujiinua, umeingiwa na roho ya kukata tamaa. Siku ya leo Bwana anatamani siku ya leo turudi nyumbani, turudi nyumbani. Kama mwana mpotevu alijiomba mali yake wakati wa mateso, alisema moyoni, ninarudi kwa Baba. Rudi, rudi leo, rudi, rudi kwa baba yako, rudi kwa mama yako leo, rudi kwa Yesu. Umeshika njia ambazo hazipendezi Mungu. Tazama njia ambazo inapendezi Mungu. Umeanza kutoa fungu la kumi, umeanza kutoa sadaka, umeanza kumtumikia Bwana kwa sababu ya kiburi. Umeacha kanisa kwa sababu ya kiburi. Siku ya leo Bwana inatamani ya kwamba urudi nyumbani, rudi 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 nyumbani. Mwambie Bwana siku ya leo natamani Bwana unishike mkono, unisaidie, unirudishie biashara. Biashara yangu zimeharibika, maisha yangu yameharibika, ilikuwa ninatamani unitendee Bwana, kwa sababu ya roho ya kunikataza, roho ya vizuizi, roho ya pingamizi, nikaanza njia zako siku ya leo Bwana, natamani kurudi kwako. Asante Bwana, mawazo unatuwazia ni mawazo mema. Haijalishi Mungu umechelewa Bwana, haijalishi Mungu umechelewa, haijalishi Yesu umechelewa kutenda, lakini mipango anatupangia ni mipango mema, ni mipango ya baraka, ni mafanikio Bwana unataka kuletea watoto wako, ni mafanikio Bwana. Bwana anasema ya kwamba unachunguza roho, chunguza hii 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 roho, chunguza moyo, chunguza moyo. Bwana tangaza baraka, Naomba Bwana Mungu siku ya tusamehe kwa ajili ya makosa na dhambi tumekosea. Tumewacha njia zako Bwana, tumewacha njia zako Bwana. Bwana unasema ya kwamba njia zako si kama njia zetu. Tumewacha njia zako, tunatembea njia zetu, ndio maana tunateseka, ndio maana biashara zinapotea, ndio maana kazi zinapotea, ndio maisha yetu yanapotea, ndio ndoa zetu zinapotea. Siku ya leo Bwana, wacha uturudishe nyumbani. Bwana ingia kati, tunaharibu kila nguvu za shetani na roho ya shetani, tunakemea sasa katika jina la Yesu. Tunakemea hiyo roho, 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 tunakemea hiyo roho. Watu wakatembelee watoto wako Jehova, Baba ukafunguliwe. Asante Mwokozi kwa sababu gusa huyu mama siku ya leo, gusa huyu mama siku ya leo, mrudishe nyumbani kwako Bwana, mrudishe nyumbani kwako Bwana. Alikuwa amejiombea mali yako, alikuwa amejiombea mali yake, ameacha utumishi wako, ameacha kazi zako, ameacha kazi zako. Tazama anateseka na magonjwa, tazama anateseka na mahangaiko. Baba, siku ya leo Bwana, naomba kijana rudisha, naomba mzee rudisha, naomba mzee rudisha. Tazama hiyo mzee ameacha nyumba yako, ameacha kazi zako, ameacha utumishi wako. Yesu, ingilia kati, rudisha nyumbani, warudishe nyumbani, warudishe nyumbani, warudishe nyumbani. Kama mwana mpotevu alisema ya kwamba narudi kwa baba yangu, rudisha watoto wako, rudisha leo, rudisha leo kila mmoja Bwana, rudisha kwa biashara yake, rudisha biashara, rudisha biashara, rudisha biashara, rudisha kazi zao, rudisha ndoa zao, rudisha ndoa zao. Kila mmoja Bwana mwenye hitaji lake, wachilia Bwana, tenda Yesu, tenda, tenda Yesu, tenda, tenda Yesu, tenda, Roho Bwana tenda, Roho Bwana tenda, Roho Bwana tenda. Asante Mwokozi. Baba, una mipango mizuri juu yetu. Yesu, una mipango mizuri juu yetu. Baba, tunapitia changamoto Baba katika kazi zetu, tunapitia changamoto Baba katika biashara zetu, kwa sababu Baba tumewacha njia zako, kwa sababu Baba tumewacha utumishi wako, kwa sababu Baba tumekuacha Jehova. Lakini siku ya leo kupitia neno hili tunanyenyekea kwako na kuomba msamaha. Utusamehe Yesu, tusamehe, utusamehe Yesu, tusamehe, utusamehe, tusamehe Bwana. Baba, kila jambo na wakati wake, tazama kila mmoja Bwana, awe na moyo ya kuvumilia, awe na moyo ya kusubiri, awe na moyo ya kusubiri, awe na moyo ya kusubiri. Maana una mipango mizuri, una mpango wa kijana anahitaji ndoa, anahitaji ndoa, anahitaji ndoa. Neno kaachilie, upe moyo kuvumilia, anahitaji mafanikio, upe moyo kuvumilia. Nahitaji siku ya leo natangaza kanisa ikafunguliwa Bwana, natangaza baraka, natangaza mafanikio, natangaza mafanikio, natangaza mafanikio, natangaza mafanikio, natangaza mafanikio. Yule adui shetani, yule mwanaji adui anainua watoto wako, adui wa masikini, adui wa mahangaiko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakemea sasa, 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 katika jina la Yesu, nikapate kushindwa. Baba, tawala watoto wako, tangaza baraka ya moja, wacha katende hoja za mioyo yao, maana kila mmoja Baba leo amejitafakari ya kwamba amewacha njia zako, amewacha njia zako Bwana. Leo siku ya leo amesikiliza neno hili Baba, tumerudi nyumbani. Yesu, tumerudi nyumbani. Wachilie baraka kila mmoja, ashuhudie ushuhuda wako, ashuhudie mafanikio yako, ashuhudie ushindi wako, ashuhudie ushindi yako. Tazama huyu kijana, tazama huyu mzee, anatafuta kazi, anatafuta kazi, hiyo kazi peana, hiyo kazi lete, hiyo kazi lete, hiyo kazi lete, Yesu lete, Yesu lete. Andaa moyo huu, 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 hiyo kazi lete, hiyo kazi lete, hiyo kazi lete, hiyo kazi lete. Asante Mwokozi. Baba, tumepokea hili neno Baba, kila moyo Baba umevunjika, kila moyo Baba umerudi siku ya leo, hata kila mmoja kufanikiwa, Watoto wakafanikiwa Baba, ndoa zao zikafanikiwa, pamoja na waume zao Baba, tunaombea, achilia baraka na neema Bwana, kila mmoja anajua jukumu lake Bwana, ili Baba kutumikia kwa moyo Bwana, bila kulazimisha wala kusukuma. Moyo huu Jehova, nenda ukautumie kama chombo chako. Asante Mwokozi kwa sababu pale mtumishi wako amenena mtu mwovu, bali amepunguza Baba mzigo kumwongezea. Ongeza kibali zaidi zaidi Bwana, ili kwa mfalme Bwana atulishe chakula cha kiroho Bwana, mpe jasiri na kibali juu yake Bwana. Asante kwa sababu unaenda kutenda Baba, ni kwamba Jehova na kutimiza ni mapenzi yako katika jina la Yesu imeomba nikiamini.